Haina deni. Mr. Speaker, Kenya haina deni. Na mimi naenda na mambo ya Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi on Thursday alisema kama kuna mtu ambaye anabishana kuwa Kenya haina deni, amwambie. Kwa sababu kwa nini nasema hivi? Utakuwaje na deni na unalipa hiyo deni na hiyo deni badala ya kupunguka inaongezeka? Sasa unalipa nini? Si Kenya, si kila mwaka si tunalipa 900 billion ya madeni, lakini si tuna deni inaongezeka. So this is a heist. Hii ni wizi. Kenya haina deni. Hiyo ni kitu inastahili ujue. Mimi siwezi kukopesha 1,000, nikupatie 1,000, unilipe 1,000, alafu nakudai 1,000. Inawezekana aje? Wanasema when Uhuru Kenyatta aliacha deni ya Kenya ikiwa 8.6. Tumekuwa tukilipa, tumekuwa tukilipa. William Ruto ameingia deni ya Kenya ikiwa 9.3. Kwani tumekuwa tukilipa nini? Na kama Kenya iko na deni, si watupatie hizo records ambazo zinaonyesha tumelipa hii na tunadaiwa hii. Juu hakuna vile tutakuwa tunalipa deni na bado tunadaiwa mingi kuliko yenye tumelipa. That is the reality. Kenya haina deni. Mimi naenda na Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi sio stupid. That guy is a businessman. Jimmy Wanjigi ndiye amekuwa one of the sponsors wa the government. Yeye ndiye amekuwa anapatia serikali pesa. Ako na intelligence kutuliko. Anajua wakati Kenya iko na deni na wakati haina deni. So Jimmy Wanjigi akisema kuwa Kenya haina deni, ni ukweli, kwa sababu huwezi kuwa uko na deni na unalipa deni na deni ni kubwa. Sasa unalipa nini? Si wachana na usilipe. So mimi hapa sasa ndio ni wa serikali, lakini hapa ndio tulikuwa tunakosana na William Ruto. William Ruto ametax Wakenya akisema kuwa tunatoa tax ndio tujisustain, tusitegemee madeni. Lakini sasa utatax aje Wakenya na unakopa 200 billion at the same time? That is not logic. So tuchague moja. Is either we tax Kenya or we kopa. Lakini huwezi niambia ati tunakopa na tunadaiwa. Tunalipa na tunadaiwa. So kwangu mimi kama Mkenya wa Kenya Kwanza kutoka Mumias East, Muwanga original, Kenya haina deni. Serikali kutoka enzi za Jomo Kenyatta mpaka saa hii watutolee records, watuambie tumelipa hii, tunadaiwa hii na tumefanya hii, hizi ndio projects. Hiyo ni kweli. Sina mambo mengi.
Asante mheshimiwa.